Gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Shariff Nassir amejitokeza wazi wazi na kujitenga na madai kwamba alihusika katika njama ya utekajinyara na ulawiti wa mwanablog Bruce John. Aidha, gavana huyo amesema familia yake inasulubishwa na kuhangaishwa na maafisa wa polisi licha ya kutohusika kamwe katika tukio hilo.
Kabla hata mikasa yote haya kutokea, nyumba yangu na nyumba ya mama ni ukuta mmoja peke yake ndio ambao kwamba unaweka zile nyumba kuwa tofauti. Tumeingiliwa si mara moja, mara mbili. Nimepiga ripoti mimi mwenyewe binafsi, CCTV zikaweza kuchukuliwa na zikapelekwa kwa wale ambao kwamba wenye kuhusika. La kushangaza, hamna dhahabu, hamna jambo lolote la thamani lililochukuliwa isipokuwa ni simu na laptop, kompyuta moja. Gari ya familia yangu imeweza kufuatwa na watu wenye bunduki, jambo ambalo kwamba nimeweza kuliripoti na wahusika wakafika na wakasema watafanya utafiti. Na hata ile video kumtukana na kutusi mamangu na mama watoto wangu, tulikaa chini kama familia na kwa kauli moja sote tukakubaliana ya kuwa na hili pia tutamwachia Mungu. Nasikitisha, wala si msimamo wetu sisi kuwa ni watu ambao tutaingia katika mizozo ya kufanya mambo kama haya ambayo kwamba yanasemekana yamefanyika. Licha ya hayo, nimeona mamangu aliyenizaa kwanza aliandikiwa summons afike, mimi nimeandikiwa summons nifike. Anashindwa. Kwa wale wenye kumjua Mama Nasim, pale tulipo sisi, na hata ile video ilipokuwa ilipotoka, kama binadamu yoyote nilisikitika, lakini hakuna bora kama mzazi akikwambia yachukulie na haya pia yatapita. Tunaishi ya kuwa hatujui yote kwa sababu watu wameamua kuchukua janga kama hili, na kama kuna yoyote ana hamu kuhakikisha ya kwa Mungu atujalie ukweli wake mwishowe uweze kutokea, hamna kama mimi. Familia yangu ni wale wenye kutembea. Mamangu nyinyi nyote mwamfahamu na umri wake mpaka leo, akitoka hata hataki hata magari, hataki askari, hataki lolote, anapanda tuktuk. Ukweli utakuja kudhihirika.
Gavana huyo vilevile amedai kuwa tukio hilo linachochewa kisiasa, akiwataka wapinzani wake kukoma kuhusisha familia yake na siasa.
It is unfortunate that a sad scenario like this is now being used for political. I'm more than willing to state this to the authorities. This young man has sent me personally messages in excess of 800 messages from different numbers. I have never responded to any one of those messages. The doctor in charge at Coast General Hospital Received a call from a senior politician threatening him. And I only knew that this young man was not even in the hospital when the doctor actually called me to tell me that this young man is not even here and we're receiving calls of being threatened, trying to be told and coerced into writing things. Others are stating that I wish not to be able to go to the DCI. If there's anyone who wants to clear the name in this matter, it is none other than myself.
Haya yanajiri baada ya idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI katika gatuzi dogo la Kisauni kusema kuwa inalenga kumchunguza gavana huyo, familia yake pamoja na watu wengine 15 ikiwemo maafisa wakuu wa serikali ya Mombasa. Tayari watu wengine wanne walitiwa nguvuni kufuatia madai hayo na kisha kufikishwa katika mahakama ya Shanzu ambako walikana mashtaka dhidi yao. Wanne hao wanazuiliwa katika rumande ya jela ya Shimo la Tewa. Winnie Chitaka, Mizizi.